Nonya, tunaona nafasi ya pili imekuwa ni shughuli ngumu kweli kweli.
Kwa nafasi ya pili sasa hivi labda Azam apoteze kwa kufungwa ama atoe sare. Kwa sababu ukiangalia kimagoli Azam kidogo nao wako juu zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo kwa sababu nafasi ya pili imekuwa ngumu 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 mno. Yaani labda Azam apoteze ama asale. Kutoka kidogo afueni kwetu. Yeah.
Mashabiki wa Young Africans wana furaha kweli kweli siku hii ya leo. Vipi kwa upande wako?
Nimekimbia ndani huko. Kuna vurugu zaidi ya vurugu. Nikaona hapana, ngoja wakimbie niende nyumbani. Nitaka niangalie mpaka mwisho kufika saa 4 saa 5. Lakini nimeshindwa. Imekuwa kama vile ndio nje kama kombe lenyewe. Dakika mbili amenigusa. Dakika mbili angalia kule. Dakika mbili fanya hivi. Nikaona hapa kazi ipo. Ngoja niondoke tu. Niondoka kinyonge.
Sherehe kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa zimefana kweli kweli.
Zimefana kiasi chake. Ila mbwembwe zisizidi. Ili kombe la kawaida tu. Tuangalie klabu bingwa. Aka ni kakombe. Tuangalie kombe la klabu bingwa. Tumesikia kesho juma la helikopta simu na nini ndege. Sawa, ni sehemu ya sherehe lakini wasiwe kama kabila hili. Kesi ya kuku kuuza ng'ombe ni sherehe ya kawaida tu. Yeah.
Ni sherehe vita ya ufungaji bora, Aziz Ki dhidi ya Feitoto.
Ya kawaida. Bwana, ni vita kubwa sana. Hiyo ndio vita kubwa sana iliyobakia sasa hivi. Vita ya ufungaji bora. Ila mimi naomba achukue Feitoto kwa sababu yeye ni mzawa. Yeah.
Ni mzawa.
Yeah.
Leo Tabora walikuwa wapi mbele ya Yanga?
Ubora wa Yanga. Ubora wa Tabora na Yanga tofauti. Yanga uko juu, Tabora uko chini. Kwa hiyo ukisema Yanga inajulikana kwamba sasa hivi ni mzuri. Ila mna upinga. Kwa hiyo sisi kama wana Simba, baada ya ligi kuisha, naomba kabla ya wasajili waanze kusajili viongozi. Yaani viongozi wa Simba kabla ya usajili kwa sajili wachezaji wao kwa wao kwanza waanze kuangaliana kwanza, nani kapatia, nani kakosea. Kwa sababu sasa hivi Simba imelegalega kidogo, hamna mtu kuisimamia ipasavyo. Kwa hiyo wao kwa wao inatakiwa waangaliwe nani kapatia, nani kakosea kabla ya usajili wa wachezaji. Yeah.
Kesho walide linaanza na watapita pale Msimbazi.
Mimi sitakwenda. Nitakaa nyumbani Buza. Msimbazi kesho sitakwenda, nitakaa nyumbani kwa sababu najua ile vurugu lake sio la nchi.
Vipi supu utakuja kunywa?
Supu nakunywa nyumbani. Uwezo wa supu unao nyumbani. Sio mpaka kwa Yanga. Hata nyumbani nakunywa supu. Yeah.
Mtani wako ameshindwa kuujaza uwanja siku ya leo.
Hii timu haina mvuto. Yaani basi tu kuna bahati ya kuchukua ubingwa lakini hii timu haina mvuto. Kiingilio wameweka buku. Watu wajengie humu ndani. Baadaye akafungulia mbwa. Lile geti akaacha watu. Hawajaingia humu ndani. Wamesusa, sijajua kwa sababu gani. Hebu ulize wenyewe. Hoya, wanauliza kwa nini mcheze uwanja na kiingilio buku?
Wewe hujaona? Wewe hujaona?
Nimeona.
Wewe umefuata nini huku?
Wapi?
Huku. Sisi tumesema hatutaki shobo. Kwenye shughuli yetu hatutaki shobo. Mwana Yanga huyu. Mbona kavaa jezi ya makoro huyu, kavaa jezi ya makoro. Mwana Yanga tangu.
Watani wako wanakwama wapi?
Amekuuliza kwa nini uwanja hujajaa?
Kwa nini uwanja hujajaa? Wewe unaona Yanga tupo wachache.
Na kiingilio buku. Na baadaye kafungulia mbwa. Kwa nini je?
Uwanja umejaa bana.
Yanga tupo wachache dada.
Uwanja umejaa bana.
Yanga tupo wachache.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Kama kawaida.
Hongera kwa ubingwa.
Bwana, nashukuru sana. Mimi nimetoka Bunju. Sio ile Bunju ile nyingine, nimetoka Bujumbura. Bwana, mimi kwa kwanza kabisa ninafurahia kwanza ushindi wa leo. Wana Yanga wote nipende kuwapongeza kwa umoja wetu, viongozi napenda. Na vile vile nashukuru sana kwa umoja wetu. Umoja wetu ndio tulioweka mpaka leo hapa ushindi unaonekana. Lakini vile vile tunataka upande wa pili wajifunze. Cha kwanza kabisa wenzetu hawataki kujifunza kupita kwetu. TP Mazembe kaja juzi ndani ya Jangwani kuja kujifunza vitu. Wao wako ndani ni majirani kabisa, lakini hawataki kujifunza vitu vizuri. Sasa nasemaje? Wacha waendelee kuteseka, wacha waendelee kuumia. Kwa sababu ya nini? Wanakwambiaje? Mtu mjinga ambaye hataki kuelimishwa, hataki kueleweshwa, basi mwache wewe mjinga hivyo hivyo. Elimu saizi ni bure ndugu yangu. Elimu ni ya bure. Kwa hiyo nachoomba mimi saizi, hawa wenzetu mpaka saizi wameacha kupigania ubingwa, wameanza kushangilia kiatu. Kutoka kiatu wameshindwa, wameanza kushangilia Feitoto. Wachague, je, waliingia kupambania kikombe au Ubingwa au Feitoto? Jibu ni moja tu. Watu waambie mwana Simba.
Nimemsikia yani pointi ya msingi yana, kwa sababu amesema wajifunze kupitia kwetu. Sijajua tujifunze nini kupitia kwao. Wanasema Mazembe wamekuja kujifunza kwa Yanga. Sijajua kipi kujifunza, kwa sababu Mazembe msimu huu tulikuwa klabu bingwa. Sisi tumesha robo robo, yamesha nusu. Sasa sijui kwao wao aje kujifunza nini?
Wanakuambiaje? Hata mzee huwa anazeeka na ujinga wake. Mimi nasemaje, Simba kazeeka na ujinga wake. Yanga ni mkubwa, lakini tuliachia majukumu watoto wadogo wafanye majukumu, lakini wameshinda kuyatimiza. Sisi kama wazee tumesimama, tumeyatimiza kama unavyoona leo hapa mafanikio. Leo tunashangilia ubingwa, leo unakuta kila wadhamini wanaibuka kila kunapokucha. Sasa jiulize wewe mwenyewe ya kwamba hivi mtu hapendi kuwekeza sehemu ambayo hawezi kupata mtaji au anahitaji sehemu yenye watu na watu wenye elimu, connection. Yanga ina watu ndugu yangu. Alafu shortcut ni kwamba hivi 2025 baada ya kustaafu bwana Harris, mimi ndo nitakuwa rais Da Yanga Africa.
Wa Afrika.
Ndo mimi mwenyewe rais mtarajiwa. Kwa jina anaitwa BS Classic Wear. Ali maarufu Bashir Classic Wear. Pamoja sana bosi wangu. Mwanangu, mimi ngoja nikuache.
Mimi ngoja nimpe faida. Umeona msimu Simba tunapigana nafasi ya pili. Kuna siku bado kusikia TFF ya Yanga. Ushakusikia serikali ya Yanga? Ushakusikia mama tusaidie hata siku moja? Sisi ni wanaume. Tunajua tunapitia kipindi cha shida. Ikija msimu ujao, bosi kashasema anaingia mwenyewe miguu yote kama kawaida yake. Hatutaki. Nawaambia kabisa, hatutaki kusikia TFF ya Simba mnaenda kwa mama, sisi serikali ya Simba mnaanza kuwataja viongozi wawasaidie. Hatuhitaji. Tumekaa kimya, tunapambana na hali zetu. Hatutaki msimu ujao kulalamikia watu. Sisi Simba tunaokota bingwa watatu. Hamna siku na siku hii akatoka kiongozi wa Simba au mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba akasema TFF ya Yanga au kuna kiongozi wa Yanga pale kwenye TFF hata siku moja. Tuivumilia kiume. Tunakuwa watu machungu. Kiume hiyo. Hiyo baadaye kigeuka, shilingi kigeuka, ndio mnaanza mara kwa mama, mara sijui kwa baba, mara TFF ya Simba. Muone lao bingwa mmepiga mafataki mpaka masikio yangu yameziba haya. Mafataki imepiga masikio yangu yameziba haya. Unaona masikio haya? Mafataki yenu haya. Yamenipigia hapa, sio mimi nilenga. Sio mliwatuma nilenga mimi mafataki yale yamenipiga masikioni hapa. Nimevumilia. Nimetoka humo ndani mnakimbia vurugu ya Yanga. Nimekuja hapa. Msimu ujao bosi kaamua anaingia mwenyewe front. Hataki kuagiza. Na tunaomba, na mimi naomba bosi wangu Mo, tafadhali tafadhali. Kipindi hicho ulikuwa na mtu marehemu anaitwa Anspopu ambaye alikuwa na nguvu, ambaye alikuwa anajitolea Simba. Naomba mtafute mtu kama Anspopu upambane naye Simba. La sivyo kila siku tunawekwa huku kule hapa pale. Kwa hiyo naomba tafadhali tafadhali mtafute mtu kama Anspopu tupambanie Simba.
Bwana, mimi nipende kushukuru.